akapewa kesi ya mauaji yule. Sasa wewe yani unapiga lile shuti unampigia binadamu mwenzako kweli yani.
Kwa lile goli.
Yani
Ule ni mshuti kaka. Bonge moja.
ile bomba yani amepiga kama anaua nyoka yani.
Alafu mbali.
Mbali kweli.
Simba 10 na wamecheza Simba game 10 toa za Mapinduzi.
Sasa
Wameshinda game ya leo ni ya tatu kwenye game karibia 10.
KMC wamekuja wakisema sisi tunaenda kupoteza, kwa hiyo tukacheze tu.
Yeah. Kwenye akili zao ziko na
Kwa sababu muda wote mpira nao Simba, umiliki wa mpira zaidi ya 70% wanao Simba, wanafanya wanachokitaka, wanapasiana.
yeah. Pamoja kwenye
Huoni wakiwa high pressed, huoni wale wakiwa, yani huoni structure nzuri ya KMC ya kuwazuia Simba wasicheze.
Ushawahi kuona comment watu wanakuambia huyu jamani Simba huyu anazingua.
Isipo
Ushawahi kuona?
Yeah. Shaziona kuna ile game nilikuwa nazungumzia kama Yanga wasipofungwa, akaniambia makolo nyie, sababu zenu nyie zipoje?
Yeah. Huyu kuna jamaa alisema kwa hiyo Yanga haiwezi kushinda. Oh, mwanangu mtihani unachambua timu unajulikana kabisa huyu jamaa ni Simba. Sema ndo uhuru.
Watu hawajui, ila wanaojua wanangu sawa, lakini wanaojua si wachache.
Wanajua. Wanajua.
Yaani wanaojua wanaonijua. Mtu ambaye hamna, wachache wana, ila washaanza kuona kama huyu mbona anakwenda kama mzee wa jambia huyu.
Huko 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 duniani.
Kama anavuta nani upande huo.
Unaona kama mzee wa jamii.
Au Jemedari Saidi.
Kwani Jemedari Simba?
Yes, tunamuona.
Yule Jemedari unaambiwa ashaisimama na kadi ya Yanga.
Kwa hiyo sasa hivi anachokifanya mbona kama anawakandia sana Yanga Afrika.
Sasa anaongea football.
Kuna muda anawakandia mno.
Ai.
Yaani stories zake hazija balance.
Hajabalance. Yaani ila anaongeaga fact. Mkizingua za kichwa. Mkifanya vizuri anasifia.
Sahihi.
Kama juzi alivyokuwa anamlalamikia Boka, Boka we. Yeye akasema Boka hana shida.
Shida nayo PACOME Zouzoua.
Ila anampa kombe Zuzu.
Peodo.
Tunaelekea kwenye weekend ya Champions League, lakini kuna game ya muhimu sana ya Simba dhidi ya KMC. Game ambayo pengine ina umuhimu mkubwa zaidi kuliko game ya Simba na Stade Malien ya mwisho ya Champions League.
Kabisa yani, kwa sababu Simba bado hapo kwenye mbio za ubingwa wa NBC Premier League.
Nisisitiza hapo.
Kwa sababu ndo michuano alobaki nayo ni michuano hii ya ndani, CRDB Federation na NBC Premier League. Kwa hiyo wanabidi wawekeze nguvu zao sana kwenye NBC Premier League na CRDB Federation. Kwa hiyo hiyo game ya Champions League haina faida yoyote.
Okay.
Nizungumzie haina faida yoyote kimichuano yani, kwa sababu wameshatoka ya labda kidogo kiufundi na game time mwalimu kidogo ya faida kwa mwalimu kupata wachezaji pia kupata experience kidogo ya michuano ya kimataifa, kupata game time kwa wachezaji, kuendelea kuijenga timu kutokana na kile ni kipimo kizuri na ni wanaenda kukutana na timu yenye quality kubwa.
Yeah. Faida kwa mwalimu. Ndio. Yeah. Yes. Hivi Malieno na quality?
Of course yeah, wana quality, wana spirit, wana hali fulani ya kupambana. Kwa hiyo ukiangalia mchezaji mmoja mmoja huwezi kufanya comparison na Simba, lakini timu ambayo imejijenga sana yani.
Yeah.
Yaani ni timu ambayo inavyocheza, yani inacheza kitimu mno, wana kasi ya ajabu wakiwa wanashambulia, wanazuia wengi.
Yeah.
Kwa msimu huu ni kama surprise package hivi kwenye CAF Champions League.
Sasa.
Hakuna mtu ambaye alitegemea.
Yeah. Watu walikuwa wanapigia hesabu anamaliza wa mwisho. Alafu for no reason Simba ninamaliza wa mwisho.
Kabisa. Simba ndo anamaliza ya mwisho.
Wadau wanakwambiaje? Ile timu ya Stade Malien kwenye timu zinazoingia robo finali huenda yule ndo kibonde zaidi ya wote. Unaungana nao na wakataa.
Yeah, naungana nao kabisa. Ni Stade Malien. Yaani kwenye makaratasi hivi wakati msimu unaanza group stages ulikuwa uwezo ukamweka kwenye robo finali.
Yeah. Yeah. Uioni
Uioni. Yaani uioni Stade Malien ikivuka. Una Petro de Luanda, una Esperance de Tunis, una Simba, alafu una Stade Malien.
Simba.
Kila mtu alijua anachukua 6-6 pale.
Kwenda kuchukua sita. Punde si punde.
Lakini yeye ndo amewa surprise wote. Amemfunga Esperance, kwa Esperance amechukua alama 4.
Na amefukuzisha kocha.
Amechukua alama 4 kwa Esperance.
Yeah, amechukua alama.
Kwa Petro amechukua alama 4.
Kwa mnyama kachukua tatu.
Amechukua alama ngapi? 3. Kwa ana alama 11.
Bado tatu ziko reani.
Yule wale Stade Malien wamemfukuzisha kocha Esperance.
Hasa Waarabu wale hawana muda wa kuchekeana.
Hawana uvumilivu.
Hawana muda wa kuchekeana wale. Ukizingua hivyo.
Anyway, turudi kwenye game yetu ya leo.
Ndio.
So Simba wameshinda game, wamepata point 3 muhimu kwenye mchezo. Nilikuwa nahesabu game ambazo Simba amecheza tangu Novemba 10 na wamecheza Simba game 10 toa za Mapinduzi. Wameshinda game ya leo ni ya 3 kwenye game karibia 10. Hivi hii form mbona kama haijakaa vizuri? Form mbaya kwa sana kwa Simba kwa sababu sawa kuna game za kimataifa katikati zimeharibika. Lakini form mbaya, mbaya sana kwa Simba kwa mechi hizi ambazo amecheza in recent tangu kwenye miezi mitatu hii.
Of course walikuwa na ukame wa ushindi kwa sababu walianza kwenye ligi na Azam FC walifungwa.
Yeah. Yeah. Bondeka.
Wakaenda Champions League kule game tatu za kwanza zote walifungwa.
Jiko za kichwa.
Kwa hiyo unaweza ukaziongeza kwenye kuhesabu hizo.
Yeah.
Baadaye wakaja wakadraw tena game mbili kabla hawajamfunga Mashujaa, wakadraw na Tanzania, wakadraw na Mtibwa Sugar.
Mashujaa JKT
Kwa hiyo yani
wakaenda tena kule Mateso.
hawakuwa na mwendelezo mzuri sana hapo katikati ya kuanzia migogoro ya timu, timu yenyewe ilikuwa haijasettle, kubadilisha makocha kila wakati.
Yeah, kuna shida. Yeah. Yeah. Very, very risky.
Huyu ni kocha wa tatu kama si wa nne kwenye msimu huu.
Kwenye msimu huu mmoja.
Walianza na Fadlu Davids, katoka Fadlu akaja akaingia nani yule Hemed Morocco.
Yeah. Moya. Akaja Morocco akacheza mechi zake 3 2 pale za kimataifa.
Morocco akakaa mechi mbili sijui tatu, katoka akaja Pirata tu Pantev mwenyewe, huyu wa nne.
Akaleta Pira mitatu. Huyu wa nne.
Kwa hiyo unaweza kaona hapo hata wachezaji sasa wanakuwa confused sasa.
Yeah.
Huyu ananiambia nipande, huyu ananiambia nishuke, huyu ananiambia ni underlap, huyu ananiambia ni overlap.
Anakuja hivi. Yeah. Yeah. Ni overlap. Yeah.
Kwa hiyo kidogo inakuwa hata yani inakuwa vurugu mechi yani.
Kwa mtihani. Inakuwa vurugu mechi. Yeah.
Kwa sababu after two days inakuja mbinu hii.
Kuna kocha instruction mpya.
Kesho tena inakuja mbinu nyingine. Kwa hiyo kwa haraka haraka kuadapt inakuwa ni ngumu ya.
Mtihani.
Ndio maana timu ambazo makocha hapo muda mrefu na timu ambazo zimekaa muda mrefu zinakuwa zikiadapt mfumo, zimeadapt kweli.
Ndio. Inakuwa rahisi.
Mfano mzuri ni Arsenal sasa hivi.
Yeah.
Ya, msimu wa sita wa Arteta, baadhi ya wachezaji wamekaa zaidi ya misimu mitatu minne.
Wako naye pale.
Kwa hiyo ni ile bondi imeshikana, wanajua tu nikishika mpira hapa fulani atakuwa wapi, movement itakuwaje.
Sahihi, sahihi.
Yes, kwa hiyo ndio kilichopelekea hapo katikati timu ikakosa utulivu, ikakosa balance na ikakosa matokeo ya ushindi.
Yeah.
Yes.
Twende kwenye game ya leo. Umeionaje game? Umefurahishwa? Kiwango?
Of course kiwango cha Simba ni kizuri kwenye mchezo wa leo kilikuwa ni kiwango bora sana ukizingatia na mpinzani wenyewe KMC, kibonde wa ligi anaburuza mkia.
Yeah. Sawa. Yeah. Yeah. Kibonde wa ligi unaambiwa. Mechi mbili ameshinda.
Kwa hiyo kiujumla mchezo ulikuwa mzuri kwa upande wa Simba.
Yeah.
Yeah, mchezo ulikuwa mzuri, ilikuwa ni total dominance yani.
Tatu dominant.
Yani ilikuwa ni total dominance. Yani kama vile ilikuwa KMC wamekuja wakisema sisi tunaenda kupoteza, kwa hiyo tukacheze tu.
Yeah. Kwenye akili zao ziko ni
Kwa sababu muda wote mpira nao Simba, umiliki wa mpira zaidi ya 70% wanao Simba, wanafanya wanachokitaka, wanapasiana, huoni wakiwa high pressed, huoni wale wakiwa, yani huoni structure nzuri ya KMC ya kuwazuia Simba wasicheze.
yeah. Kwa uwanja kwenye wasifanye wanachokitaka.
Isipokuwa ilikuwa wanajazana tu kwenye boksi, wazuie crosses zile na labda mashuti ambayo yatakuwa blocked.
Wazuie tusifungwe. Njia ya hizo.
Yes.
Sawa sawa.
Yani huoni kabisa kwamba tunaenda kufanya kunyang'anya mpira alafu pale pale tufanye transition twende tukashambulie sisi.
Yes. Tukashambulia.
Kwa hiyo walikuwa wameshakubali na ndo waliingia kama underdogs kwenye game ya leo ya.
Yes, yeah, sure.
Ukizingatia Simba wana quality, wameongeza quality baadhi ya wachezaji.
Yes, yeah.
Tumemuona Anicet Oura, Libasse Gueye, kwa ni wachezaji ambao waliongeza ugumu kwenye kukabiliana na Simba kutoka kwa upande wa KMC.
Sawa, sawa. Yeah, umegusia very important point. Kwenye first 11 ya leo, tuende kwenye first 11. Kuna siku ulitamani ukaniambia natamani hiyo siku winga ni set, winga ni basi. Ila namba 10 haijawa leo ya ino ikawa ya Chama.
Ndio.
Twende kwa comment kwenye kikosi. Umekiona nini kizuri au nini chema ambacho very positive kutoka kwenye kikosi cha leo ambacho uliwahi kukitamani kianze hivyo?
Kwa upande wa kikosi first 11, ukiangalia mwalimu
First 11.
Alizingatia zaidi kwanza wachezaji ambao wapo kikosini muda mrefu.
Yeah.
Yeah,
Okay.
hakutaka ile kurisk like aingize wachezaji wote wapya, labda kina at the same time wakati mechi inaanza, at the same time awepo labda Loemba ndani, Anicet Oura, Libasse, Ismail Tule, Chama, Kibabage.
Sawa. Ismail Toure.
Kwa hiyo aliamua kuriski baadhi ya maeneo na baadhi ya maeneo akaamua kwenda na ile ile tradition 11 yake, yes, ambapo ndo tukaona baadaye akaingiza ingiza watu.
Mazoea.
Kwa hiyo kwa kikosi cha kwanza kilichoanza tumeona alihitaji sana umiliki wa mpira.
Yeah.
Yes, alihitaji sana possession na alihitaji sana kasi katikati pale. Uwepo wa Morris Abraham.
Morris.
Yes. Yaani unaweza kuona ni mchezaji ambaye kwanza ana kasi, anaweza kukaa na mpira, ana jicho la kupasia na muda wote yeye yupo on toes yani.
Sawa. Ndio.
Yaani huwezi kumkuta Morris Abraham amesimama.
Yeah.
Yaani muda wote utamwona ana haha kulia, kushoto na uwepo wa Anicet Oura na Libasse Gueye.
Anautafuta.
Kuna time hata nilikuwa najiuliza kwani Anicet Oura anacheza namba ngapi? Ni winga wa huku wa kushoto, lakini kuna muda unamwona anafika hadi kule kwa Libasse.
Sawa.
Yaani anakatisha hapa mbele ya D ya box ile hadi kule anaenda anapiga.
Ndio.
Kama umeona goli la pili la Libasse.
Basi.
Ile assist ametoa yeye. Angalia ile assist ameitoa wapi na position yake yeye ni wapi. Yes, pale alipopigia kisigino.
Kwenye D.
Alipopigia kisigino sio position yake, lakini ni ile fluidity ya kubadilishana nafasi kwamba mimi nitakuwa hapa wakati huu, mimi nitakuwa hapa wakati huu, wanafanya exchanging ile.
Sio position yake. Sawa sawa. Sawa sawa.
Sio tu mawinga wa kukaa pembeni kama kina Mpanzu.
Wakukaa kule unashikilia mstari.
Unajua kuna wale mawinga wale winga vibendera wanaitwa.
Pinga kibendera.
Yaani huyo atakimbia hadi kina Madueke, kina Martinelli.
Kule.
Atakimbia hadi kwenye kona ndo akapige cross.
Afa anakuja sasa.
Hapana, lakini anaingia ndani, wanakuwa nafasi sana, wana overload sasa lile eneo lile ambapo inakuwa ni ngumu zaidi kukabiliana nao.
Ndio. Yes. Namjui pale.
Yaani ni ngumu kukabiliana na timu ambayo wana overload sana nyuma ya migongo ya midfielders wenu au kiungo chenu cha ulinzi.
Yeah. Katikati ya mabeki na viungo wa ulinzi. Sawa.
Yes, pale katikati kwenye ile eneo. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kukabiliana nao.
Mtihani kwa hiyo.
Yes. Yeah. Kwa hiyo tumeona hivyo yani. Mwalimu alihitaji sana watu, alihitaji sana numerical advantage wakati tunashambulia.
Sawa sawa.
Kwa watu wakawa wanaongezeka sana. Ndio kwa tunamuona Libasse anaingia ndani, Oura anaingia ndani, Chama anasogea, Morris anasogea. Then kwenye rest defense, kwenye rest defense anabakia Kagoma, Ture na Rushine.
Kibabage Shine. Yeah.
Yeah.
Huku Kibabage anaingia, Shomari anaingia kama mawinga sasa, mawing back.
Kibabage amesogea juu, Shomari amesogea juu.
Yeah.
Wanaingia kama wing back wakati wale wakiwa wameingia ndani.
Twende sasa kwenye goli la kwanza. Kabla ya goli la pili.
Ndio.
Goli la pili zuri zaidi. Hata goli la kwanza ni zuri. Goli la kwanza Selemani Mwalimu, goli lake la tatu kwenye msimu huu.
Ndio.
Comment kwenye lile goli.
Kwenye lile goli siachi kumsifia tena Anicet Oura. Yaani mchezaji mzuri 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 sana.
Sawa sawa.
Kuna kitu alikifanya pale kabla goli halijafungwa, pembeni kule kuna beki wa KMC alikuwa na mpira.
Yeah.
Alikuwa anahangaika kuondoa hivi, lakini akaenda akamfanyia high pressing, aka regain possession.
Kuondoa.
After regaining possession unafanya nini? Yaani unajua kuna kitu kimoja unaweza ukaenda umepress umepata mpira.
Ndio. Yeah.
Baada ya kupata mpira unaofanyia nini ule mpira?
Unafanya nao nini?
Lakini Anicet Oura baada ya kupata mpira aka attack space iliyokuwa mbele yake, akapiga v pass ndani kwa Libasse.
Yes.
Libasse akapiga shuti, mlinda mlango akautema.
Piga mashine moja hiyo.
Asa Selemani Mwalimu na asili yake ya kuvizia, amevizia, amefunga goli.
Predator pale. Pale amekuwa kama yeah.
Tumeona ni goli zuri ambalo
Yeah.
ushapu wa Selemani Mwalimu kufika kwenye eneo ya kwa haraka ya reaction yake ile baada ya mlinda mlango kutema akaenda akamalizia.
Kureact, yes. Sawa sawa. Akauai. Yeah.
Ndio.
Pale Kibu angefanyaje?
Mbona kunigombanisha na wana Simba? Au kusema kwa kuwa sio mchezaji wa Simba tena. Pale Kibu hamna mpira tunaokota mwenge ule.
Anapiga kama kwa Obama jana alivyofanya.
Kama Kolpama ile.
Yeah.
Ndio.
Kwa hiyo pale tumpongeze kwanza ni set.
Aniseti sana sana sana.
Libasse aliyeweka mshuti wake pale na mwalimu wote wana deserve credit.
Selemani Mwalimu akaja akatapin tu.
Yeah, very nice. Haya, goli linalofuata. Goli la kijana mgeni.
Winga Kishada.
Baba, winga wako kaka.
Winga Kishandu, Libasse Gueye. Yaani unajua Libasse sijui tumuelezee kwa sifa gani.
Yule anataka kufanya nini kipa pale?
Yule anaweza akapewa kesi ya mauaji yule.
Maana kipa alishika kichwa.
Sasa wewe yani unapiga lile shuti unampigia binadamu mwenzako kweli yani.
Kwa lile goli.
Yani
Ule ni mshuti kaka. Bonge moja.
ile bomba yani amepiga kama anauanyoka yani.
Alafu mbali.
Mbali kweli. Sasa tulikuwa tunatoa sifa zake hapa wiki kadhaa nyuma. Ni mchezaji ambaye kwanza haogopi kumface opponent.
Yeah.
Yaani anakufuata miguuni akiwa na mpira, anakuja, ana kasi, ana uwezo wa kupiga chenga na ana uwezo wa kupiga mashuti.
Yeah. Sawa.
Ukiangalia lile goli
Yeah.
amepasiwa mpira, ame dribble kabla hajampa Anicet Oura, ame dribble then akawa anafuata ile dia box.
Na kisigino kwanza. Sawa. Kwenye D pale, yes.
Akaachia pass. Kila siku hili tunafundishwa hata kwenye academies.
Yeah.
Yani baada ya kuachia pass unatakiwa ufanye movements ambayo itakuelekea mazingira mazuri ya kufanya next move yani.
Yeah. Wewe unaenda wapi? Yeah.
Yani umeachia pasi, ukishaachia pasi una sprint kutafuta eneo ambalo kuna space ili wewe ujiwekee mazingira ya kupata mpira tena, upewe tena.
Sawa. Sawa. Liko kuna nafasi. Upewe tena.
Yes.
Aha, nipe nikupe.
Kitu kingine sasa ambacho watu wengi wanashindwa kuelewa, kufanya movements after passing the ball sio lazima upewe tena mpira.
Yeah.
Yaani unaweza ukampasia mtu then ukasprint kwenye position lakini asikupe.
Ah. Sawa. Lakini asikupe.
Kitu ambacho utakuwa umekifanya wewe
Ndio.
kitu ambacho utakuwa umekifanya wewe ni utamfanya opponent afocus na wewe baada ya kusprint, then kuna space itapatikana, watu watashambulia.
Yeah. Yeah. Sawa. Nafasi itatengenezeka. Mwingine ataitilize.
Lakini alichokifanya Libasse ni amepasia mpira kwa Anicet Oura, then akaenda kwa pembeni kuutaka tena.
Kaenda kwa hapo. We.
Kwa akapasiwa, ile sprinting yake ikawa ni ametoka na acceleration kubwa, ule mpira akaukuta unazagazaga, kwa hiyo akashindilia kweli.
Yeah. Ashindilia.
Kwa hiyo ikawa ni na ile pasi ilikuwa ni nzuri kwa sababu ni amemwekea tu, ana haja tena ya kufanya first touch kuseti nini, kwa alikuwa ameshasetiwa kabisa.
Alikuwa ashatengeneza momentum ile. Ah, ile pasi. Sijui kuseti, sijui kapiga.
Ni goli zuri sana, yani ukiliangalia ni bonge moja la goli.
Bonge moja la goli. Na assist yenyewe sasa.
Assist yenyewe ndio hivyo, yule si mtaalamu Oura.
Mtangazaji anakuambia pale ambapo assist na goli vyote ni vizuri.
Yani Anicet Oura
Eh?
yani ni mtu kabisa.
Mtu kweli.
Yani huwezi kumzungumzia kwamba labda sio mchezaji mzuri, hapana.
Yeah.
Kwa sasa hivi hadi kwa mechi alizocheza, vitu alivyovionyesha, anaonekana ni mchezaji mzuri sana.
Sawa sawa.
Ndio.
Very good. Tukio lingine la muhimu la kuliangalia hapo ni tulikuwa kuna uliniuliza, tuliongea kuhusu Duchu.
Ndio.
Duchu hajaanza, ameanza Shomari. Ni kwa sababu ya game ya Champions League, right? Sababu Champions League Shomari hatacheza.
Yeah. Ndio.
Ah, kwa hiyo yeye imbidi apumzike na kina Jibril Kasali kwa ajili ya game ya Jumamosi.
Yeah, of course. Ila kwangu mimi nimeona tofauti kidogo.
Ulikuwa na
Nilitegemea Duchu angepata hata dakika kadhaa za kuwa activated kuelekea kwenye mechi, ila mwalimu ndo anajua zaidi, labda hali yake sio nzuri, labda kiafya kidogo, kwa ameamua mpumzishe ili ampate akiwa very fresh.
za kuacha. Ndio. Sawa sawa. Yes. Okay. Sawa sawa.
Ndio.
Kwa hiyo haitakuwa problem atakapokwenda kukutana mkiki mkiki wa game, lakini game yenyewe haina pressure.
Yeah, game haina pressure. Pia ni kukaa labda amecheza Jumamosi, wanakuja kucheza tena labda Jumapili, sijui Jumamosi tena.
Jumamosi. Yeah.
Kwa hiyo kukaa ni wiki bila kucheza na kuja kucheza sio jambo geni kwa wachezaji.
Sio mbaya sana. Yeah. Kitapigika. Pigika.
Kwanza anakuja akiwa very fit.
Sawa sawa.
Ndio.